Twende pamoja kwa matokeo ya haraka.
Mtazamaji, hii ni Twende Pamoja. Hebu tuangalie kuna faida gani kwa nchi yetu ya Tanzania kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kushiriki mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Karibu.
Faida ya Mheshimiwa Rais kushiriki mkutano huu, mkutano mkuu wa Baraza la Umoja wa Mataifa, tunayo faida moja kubwa kabisa. Faida yenyewe ni kwamba Tanzania sasa imechaguliwa kuwa makamu wa rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Na si tu imechaguliwa, imechaguliwa kwa asilimia 97.8. Na hii asilimia 97.8 ni wajumbe takriban 186 wamepiga kura. Kati ya hao wajumbe 182 wamekubaliana kuipitisha Tanzania kuwa makamu wa rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Wakati huu ambao Rais Samia Suluhu Hassan ndiye rais wa nchi. Kwa msingi huo ni heshima kubwa sana ya mchango wa rais unaotambulika kimataifa na dunia kwa wakati huu.
Nashukuru sana. Mtazamaji, hii ni Twende Pamoja.
Twende pamoja kwa matokeo ya haraka.